Wadau. Sasa mi nimekuwa nikikaa hapa chini nikiangalia the budget ya Men's Conference chairman Stephen Letoo mwenyewe. Unajua ako na wedding. Na hiyo wedding ni inafanyika Ole Ntimama Stadium, Narok Town. Hapo Narok Town. Hey, sijui kama umeangalia budget. Shida yangu si ati ni wedding. Weddings ni mingi imefanyika. Shida ni budget. 50 million. Wanasema eti $1 million wedding. Sasa mi nimekuwa nikiangalia nikiangalia nikisema ni nini, what entails the wedding. Sasa wacha nikwambie kidogo kuhusu hiyo wedding. Najua hujui. So what will happen on 20th April 2024, Stephen Letoo wedding at Ole Ntimama Stadium. Kwanza tuanze na MC. MC tuko na huyu jamaa mwenye anaitwa MC Chafe. Huyu mkale mnoma sana, MC mnoma sana, wakiwa na Opina. Hiyo kwanza itakuwa aired in Opina Show live. So sasa wacha tuangalie hii budget hapa. Mimi nimechora budget, nimeangalia, nimeona, nikafanya summary kidogo ya budget. So first of all, the attendees or the expected guests including the public. Unajua kuna guest na kuna public. Will be 70,000. Na sisi wote tunajua Ole Ntimama Stadium ina hold around 60,000 people. The stadium, the capacity of the stadium ni 60,000. But the guests, nasikia they are targeting 70,000 guests. So kwanza tuangalie kuhusu chakula because hao ndio unajua watu wako, they are interested in food, kwa chakula. So vichinjio yenye watachinja, unajua Kiswahili pia, they will slaughter 350 goats. 350 goats. 350 goats. Unajua kama unajua goat, goat moja, mbuzi, goat, one goat 350. Kuchinja number 1, kuchinja ya pili, kuchinja ya tatu. Zingine zitakuja kutoka Kajiado huko na ni ile pure Masai goats. Zile zimekula kabisa kienyeji. Wacha na ile mbuzi na kula kula makaratasi kwa town. Hii ni pure Masai. Sasa tunaangalia and then kuna hizi inaitwa 10 bulls. Bulls hizi kubwa kubwa. Wacha hii bull yenu moja moja, hii kadogo kadogo. 10 bulls. 10 bulls. So 350 goats plus 10 bulls. Hiyo tu ni nyama. Kuna nyama, kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na ile fry, kuna ile yenye inaitwa munono, ile inapikwa na damu. Watu watakunywa damu, sijui nini nini nini. Haya. Of course kuna rice, kuna others, pilau, nini hizo vitu zingine mingi mingi hizo kidogo kidogo, hizo mingi. So watu watakula wakikula. Unaingia unakula ukikula. Sasa nimesema the capacity ni 60,000. The capacity ya stadium ni 60,000 lakini the expected ni 70. Unajua kwa nini wameongeza hiyo 10? Because kuna watu watakuja wanakula wanaenda. Kuna watu mtu atafunga duka anakimbia anakula anarudi. Kuna wale wenye wako kwa barabara. Unaingia tu unakula unarudi. Lakini wenye watakaa chini ni 60,000. We have wameweka 10,000 ikuwe wale wa kuingia na kutoka. Even including the passers by, wale watu watapita kwa barabara. So sasa tuangalie kuhusu the announcement to the public. This is the announcement to the public. This is huyu mtu ni chairman wa Men's Conference Kenya mzima, even the East Africa. So announcement to the public. So no activity will take place within the county, especially around the Narok town. Around Narok town. Hakuna activity inaendelea. These activities include the following. Business activities. Hakuna biashara inaendelea Narok town that day from 6 p.m., that is on Friday, to 6 p.m., that is on Saturday. Take note of that. No farming activities.
Ukionekana ukilima, eti unaenda kwa shamba, tinga inalima kwa shamba. Hey, my friend, you are in danger. Transport activities, no transport activities will take place. Na nitawaambia tena kuhusu the barabara zitafungwa. Kuna barabara zitafungwa mingi sana. So of course hakuna haja hata tuongelelee kuhusu transport activities because barabara imefungwa. And then no any form of meeting. Hakuna mkutano inafanywa within Narok town. Hakuna mkutano in any form, not unless you are going to the wedding. Another thing is about all entries, all eateries, mahali ya kukulia, hoteli nini. Of course hakuna haja tuongelelee kuhusu hoteli kwa sababu watakuwa wanakula. So there is no need of us talking about the hotels because people will eat there. Sasa mtu unaenda kununua chakula aje na kuna chakula ya bure huko? Yes, sasa roads to be closed, barabara zitafungwa. Of course, Bomet Narok Highway will be closed. Na hapa ndio mahali itafungwa. From Mulot. Mulot itafungwa. Barabara inaingia Narok. Mulot will be closed. So hakuna gari itapita Mulot kuingia Narok. Again, will be closed at Suswa. And of course, itafungwa, wameweka Suswa for the allowance, kuweka allowance. Of course, ingefaa ifungwe from Mai Mahiu Junction. Lakini watafunga Suswa for the wape allowance ya kuingia kidogo Narok kidogo maybe, and then you look for other means of transport. No aeroplanes will pass juu ya hewa, hewani juu, juu ya hewa itapita juu. Eti tunaendelea na sherehe, alafu tunaangalia ndege inapita juu. That will be an abomination. You'll be arrested. The company, the KQ company, uri ya hii sijui inaitwa Jumbo Jet ama gani, inaonekana juu. Not unless you are coming to the wedding. Aya. So those are the brief of the, of course there are many briefs, of course the police officers, of course the county commander, and all those security personnel will be there. And we are talking about the top security personnel, top security personnel from the county commander, even the regional commander wa Rift Valley is aware, and I think he will be there. So these are the brief of what will take place there. So even my wedding, I've cancelled my wedding. My wedding was supposed to take place on Saturday, but I have cancelled my wedding on that day. So how can you hold a wedding, even if it is outside the county, yet your chairman is holding a wedding? So STEPHEN LETOO, bwana, nipigie simu tuongee. So just call me STEPHEN LETOO. I am begging you. Na wale wote watamfikia STEPHEN LETOO, just inform her. Mwalimu wa hesabu wako hapa. Na amefanya hesabu. Na amefanya hesabu kidogo, and he has passed all the information that was supposed to be passed on. And I'm requesting all of you, all the members, wanaume wote from 18 years and above, all you are the members of the Men's Conference. So our chairman is holding a wedding. So let us all attend this wedding. Ndio tuangalie hizi maneno. Sisi hatujaona wedding kama hiyo. So thank you very much. Welcome to Ole Ntimama Stadium, 20th of April 2024. We will celebrate the wedding of our chairman. Thank you very much.